Kulikuwa na issue ambazo zinaendelea kati ya of course Amini Paula pamoja na Rayvanny, na inaelezwa walipelekana mpaka polisi. Rayvanny jana pamoja na Hamisa Mobetto walitolewa kwa dhamana baada ya lile sakata la Paula mtoto wa Kajala ambaye picha zake na Rayvanny, clip fulani za video ambazo zilikuwa zinasambaa zilikuwa zikumuonyesha kwamba wanapeana mabusu manini, kwa hazikufurahisha sana, wakapelekana mpaka polisi na inavyoelezwa tayari yuko nje. Lakini sasa issue ambayo ilikuja kuleta issue nyingi sana ni issue ya Harmonize kwenda polisi. Alionekana yuko na Kajala, wanaenda polisi kwa ajili ya hiyo issue kwenda kushtaki na nini na nini na nini. Walienda ndo ikafanikiwa, Rayvanny akawekwa ndani pamoja na Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa ndo ilisadikika kwamba amemuunganishia Rayvanny kwa Paula, na Paula ni mwanafunzi, so mama alikazia sana nguvu. Sasa leo baada ya Rayvanny kutoka na nini, Sallam SK kupitia Instagram yake ameandika, kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media, kajifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamuombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Akaweka zile emoji za panya panya panya. Wamekuja watu wengi sana. Kina Ruby wamecheka pale. Idons B akasema naenda kutafuta dictionary yangu ya Kiswahili, kuna vitu vikali hapa. Limakimwana, mimi naona nikupinge bosi wangu panya buku kukamba panya huyo Mose Iyobo panya panya gani tena jamani, si tunakubaliana ni buku yo. Namjua huyu panya, huyu Babalevo namjua huyu panya ni mtu mwenye muhaho, ana haha sana. Babalevo hamo sio panya, please salamu yo. Imekuja comment nyingi sana kina Liza, wote watu wa Wasafi na sisi wamesherehekea sana hicho. So hiyo ndio update ambayo ipo leo kutoka kwa Sallam SK. Ni Telmando Public Escobar kutoka hapa Bongo5. Of course endelea kukujulisha kile ambacho kinaendelea kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni.